E bana, show ya Harmonize imeingia dosari. Mwijaku tulikuwa tunamtegemea ambaye atatoa support sana kwa Harmonize, ameikacha show ya Harmonize.
Tena dosari kubwa.
Hajaposti kitu chochote kuhusiana na show ya Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram. Imagine Mwijaku anaikacha show ya Harmonize. Nani wa kuipamba? Ndio maswali mengi yameingilia akilini mwa watu. Tunafahamu juzi kati alikuwa na Alikiba. Je, Mwijaku kamia kwa Alikiba, amemkataa Harmonize? Ndio maswali watu wanajiuliza. Wewe unadhani kaikataa kweli?
Bwana kaikataa kweli kweli, kwa sababu ukiangalia Mwijaku huwa tumezoea kwa kipindi kama hichi ambavyo Harmonize anakuwaga na matukio yake, mara nyingi utaona amechafua.
Wewe unadhani nini?
Utaona kaposti wasanii, kaposti kumsifia Harmonize kama inakuja show moja kubwa duniani, inakuja show ambayo haijawahi kutokea Tanzania, lakini kwa wakati huu tunaona zote kimya. Mwijaku kama haoni, Mwijaku hana habari yoyote kuhusiana na show ya Harmonize. Mwijaku kuna kitu gani ambacho yeye na Harmonize wamefanyana mpaka imefikia hatua hii? Kwa sababu sio vile ambavyo tumewazoea, lakini pia hata kwa upande wa Harmonize hatuoni huo ukaribu, kumweka moja kukaribu kama hosti, sababu tumezoea vitu kama hivyo, lakini Mwijaku hata kwenye peji yake ya Instagram ukipita hata hamsifii Harmonize tena.
Kama host, mtangazaji, hakuna chochote.
Yaani utamuona tu anaposti matangazo yake na viklipu vyake basi, lakini kudili na Harmonize ameacha, amesusa
Mimi nadhani kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya watu wa Harmonize, kwa sababu ukiangalia ndo kama hivyo H Baba kakata kamba.
tena kikubwa sana. Kakimbia.
Kumbuka ndo kabisa hataki kusikia.
Hivi wewe Dr. Kumbuka kakimbia mwendo wa kwanza kabisa kukimbia Dr. Kumbuka.
Wa kwanza kukimbia Dr. Kumbuka. Kabla Dr. Kumbuka kuna Diva alikimbia.
Walikimbia.
Nani? Kumbuka kakimbia. H Baba ndo hivyo. Apiga madongo kila siku. Mwijaku kakata kamba.
Kakataka.
Kimya.
Yaani hapo hadi kama hakuna show vile
Kimya. Mimi nadhani watu wanaposema kule kuna njaa, kweli kuna njaa.
kuna njaa.
Kweli kuna njaa.
Ah bwana.
Kuna njaa mzee. Kama watu wanakataa wanamkataa, it means kuwa kule kuna kitu ambacho wanakitaka hawakipati.
Kwa hiyo watakuwa sema Konde Gang kuna njaa.
Bro, kile kitu ambacho watu wanakitaka ambacho wanakifuatia hawakipati
Mwijaku akimbia njaa.
kabisa.
Sasa Mwijaku sasa alikuwa anasema kwamba yeye hajafuata kwa Harmonize hela, yeye kafuata tu kushabikia mziki mzuri. Sasa imekuwaje sasa?
Bro,
Ah, yes, alikuwa anasema Mwijaku hivyo.
nikwambie kitu, siku zote lazima utaipamba biashara yako ili watu waje kuinunua. Lazima. Asikwambie mtu bwana, popote ambapo unaona kuna mafanikio lazima ujitume. Lazima utongee hivi na hivi ili tu watu waaminishe.
Kwa hiyo watakusema kwamba Mwijaku anaona kama kafanya kazi ya bure au anafanya kazi ya bure lakini hapati chochote. Yaani anajisumbua tu.
Yaani sasa mfanyakazi kanisani asafishe eti asubiri malipo. Kazi ya kanisa ina malipo.
Kwa hiyo Mwijaku kaona anafanya kazi ya kanisa.
Amin. Yaani nakwambia Mwijaku kuona anafanya kazi ya kanisa. Ile imagine Mwijaku ambaye tunamjua asiposti kitu chochote.
Ila kweli unajua mimi nilikuwa napitia, unajua wiki nzima nimekuwa namfuatilia sana Mwijaku. Nimeona kwanza alikuwa yuko busy sana na Alikiba. Lakini ukitoka mbili na Alikiba kuna promo ambayo kwa chini chini ukiangalia anampiga Diamond promo moja chini chini. Watu ambao hawaelewi. Utaona mara akaposti Mwambino sio hivi, nyimbo ya Mwambino, mara Mwambino umetupiga na kitu kizito. Kumsifia ile show ambayo Diamond alifanya ile ya Grammy, aliandika kwenye page yake Instagram akisema kwamba hapa mzee umetupiga na kitu kizito. Yaani ukiangalia anampa promo Diamond ya chini chini ambayo watu wengi hawaifikirii. Anamboost Diamond, alafu sasa hivi anamkaushia kabisa Harmonize.
Hivyo unajua kuhusiana na FAO? FAO unaijua?
Fao.
FAO.
Si ndio hiyo ya Diamond?
Ehe. Hii FAO, ngoja nikupenyezee taarifa. Hii FAO imeleta mjadala mkubwa.
Kubwa.
Kuna zile t-shirt ambazo wanavaa wenyewe zimeandikwa FAO. Watu wanazisaka mtaani kuzitafuta. Hizi t-shirt zinapatikana wapi? Wavae. Mwenzako upande wa pili anaweza. Yaani album tu yake Mia Afro East ile ya shirt mizagaa zagaa haina hata maana. Lakini watu watafuta FAO. Wapolaza watengeneze wakashone FAO wanatafuta.
Ila mwanangu Diamond ukimwangalia sometime kama mwanga.
So mwanga ile ni promo, anapromote EP yake. First EP ya Diamond Platnumz hajawahi kuwa na EP katika maisha yake ya muziki, ndo ya kwanza.
Sasa lazima ipromote ili watu wawe na attention. Kitu kinachokuja huko mzee hatari. Ndio maana Mwijaku anasubiri hiyo tarehe 11. Ikiachiwa tunaanza kuposti.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Mwijaku yuko interest na EP ya Diamond Platnumz ya Fao kuliko hata show ya Harmonize mshikaji wake mwanae wa damu.
Sio Mwijaku peke yake, hata Harmonize, kwa sababu tarehe ya leo baada ya Diamond kutangaza atachia album EP yake, sorry, EP yake, naye akatangaza atachia ngoma yake. Diamond unajua mtu ambaye hapendagi kila kitu ambacho anakipanga yeye na mtu afanye. Kama unakumbuka matukio yote ambayo anapanga Diamond tarehe, unaona Harmonize anafanya. Kama unakumbuka A Boy from Tandale, tarehe ambayo Diamond azindua albamu yake ndio tarehe ambayo Harmonize azindua albamu yake ya kwanza, ile Afro East ya kwanza. Hii tarehe moja moja. Na leo tena hivyo hivyo aitaka kuachia hii tarehe kama leo EP, huyu anataka kuachia ngoma. Kwa hiyo Diamond akacancel tarehe 11. Jamaa naye kakata kimya, hajaachia chochote mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo useme kwamba Harmonize anatafuta chokochoko.
Sio chokochoko. Harmonize anaiga matukio. Harmonize ana kitu kipi ambacho atakuja nacho. Kila kitu ambacho anafanya Harmonize tayari ashafanya Diamond. Kwa hiyo ni mtu wa kuigaiga. Ndio kitu ambacho Harmonize watu wanamchoka. Njoo na kitu kipya, njoo na idea yako mpya, watu waone kama watu kusupport. Support kwa Harmonize watu inakata kamba mzee.
Kwa hiyo useme Harmonize nyimbo hatatoa tena.
Atatoa labda tarehe 10 na ngapi yuko naye atatoa.
Na nimesikia tu wanasema kwa mfano Diamond angetoa EP yake angeipa kiki hata show ya Harmonize. Kwa hiyo ile kaifanya kiki ipotee. Kwa hiyo show ya Harmonize watu wengi wanasema itabuma.
Atumsifii Diamond, atusifii.
Watu wanasema
Ngoja na tunakuja. Atusifii Diamond, atumponde Harmonize. Sisi tunaongea ukweli. Diamond ni mtu ambaye anafanya kazi na watu ambao wana akili. Yaani wewe Sallam SK ana manage AY, ana manage baadhi ya wasanii wakubwa. Anajua kitu gani anafanya. Akaona hii tarehe ambayo sisi tulipanga, huyu bwana mdogo anataka kuja kuingilia. Tufanyeje? Sisi tunasogeza mbele kwa ajili ya kumheshimisha yeye tukio lake. Maana sisi tukiachia EP yetu tukio lake haitakwenda, watu watatazama, litabuma. Na sisi nasemaje? Kama Harmonize hata ipa promo sana isho yake, na tayari siku zishaisha, promo hajaipa sana. Ndio maana kina Mwijaku akata kamba. Ushawahi kumuona? Unajua mimi ninavyosikia kuwa Mwijaku amemind sana kuhusiana na Country Wizzy kukosekana.
Kwa wewe kukosekana Country Wizzy na Ichi Baba
Kukosekana Country Wizzy na Ichi Baba. Ichi Baba achana naye. Country Wizzy. Alafu na habari kwa Country Wizzy bwana, leo nimesikia anasema oh, Country Wizzy karudisha gari kwa sababu ya kuachia dogo zake.
wadogo zake.
Wadogo zake.
Kwa hiyo ndugu yangu turudishe crown hivi hivi.
Eti ni kwa sababu yeye Konde Gang inalea vitu kwa ajili ya vijana baadaye. Kwa hiyo Country Wizzy kama kijana ambaye anapenda maendeleo ya vijana wengine, eti kaacha gari kwa sababu ya vijana wengine. Hakuna kitu kama hicho. Sisi tunakataa Harmonize, hapo umetudanganya.
Kwa hiyo kusema Harmonize kampokonya ile gari Country Wizzy baada ya kutoka.
Country Wizzy ana magari zaidi ya lile ambayo alipata.
Kwa hiyo inawezekana Country Boy ameondoka pale sio kwa uzuri, kwa ubaya.
Wewe unaona kutoka Konde Gang kaacha goma lake la speed. Unajua ule ni ujumbe kwa Harmonize. Mimi maisha yangu napenda kwenda kwa speed. Speed ya slow slow, sio hata akili nifuate mimi, hapana, mimi naenda kwa speed. Alafu mimi ni msanii mkubwa, amemkuta msanii ni mkubwa. Umeona? Amemkuta msanii mkubwa. Tukizungumzia katika ile gari, yeye sijui vijana, kwani Kajala mbona akarudisha gari? Na yeye kijana, Kajala ni mkubwa. Kwani karudisha gari? Kashaona basi si mimi nikishachukua hichi kitu nitakuwa nasimangwa. Umeelewa? Country Boy ana magari zaidi ya lile. Ile gari yenyewe ni sofa, ni Corona, sijui Carina, sijui Crown ya ni gari dogo sana ile kwa.
Crown. Si gari ile alipewa pamoja na Ibra siku moja alipewa.
Kama unakumbuka ile plate number ilikuwa na kutu mzee. Ilikuwa na kutu.
Kwa nini ile gari utakwambia ya zamani kwa sio mpya ile?
Ile ilitolewa tu huko garage sijui huko wakalipea wakakanuna
Basi mwanangu, kumbe Konde Gang wauni kiasi hichi.
Bro, njaa. Konde Gang asikwambie mtu. Sisi tunaongea ukweli, Konde Gang njaa.
Kuna mtu kaniambia mmoja bwana, nilicheka sana. Anaambia yani ukifika pale mida fulani ya mchana ile jua kali saa 7 jua inawaka pale. Wasanii pale wanapiga miayo kinoma. Yaani ukimkuta Ibra ni ukimkuta Akili. Ndugu yangu tunapiga miayo pale. Ukimkuta huyo Chidi.
Hatari.
Hatari sana. Yani pale watu wanaambia bwana, pale wanachokiwaza wao ni bangi. Yani pale stori za pale ni bangi. Harmonize akija pale akiingia ofisini ni ko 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 ko. Yeah. Yeah, yeah. Yani wazee pale ni ganja mwanzo mwisho. Lakini mambo ya kusema hela nini ya wapi? Konde Gang njaa kali kweli kweli mzee wangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kuamini kuwa Konde Gang njaa, maskini Mungu yule bwana dada aliahidiwa vitu vingi sana.
Angela
Yeah. Unajua Angela ni msanii mzuri. Ni msanii ambaye anajua kuimba, ana sauti, lakini amekosea kuchagua kwenda
Lebo.
Rebo.
Alafu nimesikia watu wengine wanasema hata msanii kama Killy. Killy ni msanii mkubwa sana ujue. Wanasema Killy kwenda Konde Gang pia naye amekosea.
Mzee, yani Harmonize anashindwa kuwa promote wasanii wake. Ukubwa wa Angela huwezi mfananisha na msanii wote wa kike ambaye ipo nje ya record label. Let's say Sarafina. Sarafina angalia sasa hivi alivyo take over. Licha support ya media, na naamini Angela supportiwa na media, lakini Sarafina ni msanii mkubwa sasa hivi tofauti na msanii mwingine. Kwa hiyo sasa inabidi Harmonize afanye jitihada kubwa sana kumsaidia aka kabinti kanyanyuke. Uone zake ma streaming ya maana kwa wanafanya. Wanapiga ma streaming ya maana. Angela ngoma yake kachia juzi kati na mwenyewe kitu gani ambacho kinaendelea? Hajapromotiwa sana, jamaa akachia ngoma ambayo kashirikishwa. Uone sasa watu wataangalia hivi waache hivi. Kwa hiyo Harmonize anadidimiza wasanii wake, ndio kitu ambacho Country Wizzy akaona acha ngoja nikate kamba.
Yaani msanii wake akitoa na yeye mwenyewe anakaa siku mbili anatoa nyimbo. Kwa hiyo anaiua nyimbo ya msanii wake. Yaani kama Zuchu alivyotoa nyimbo yake ile ndindindi, Diamond naye aachie nyimbo siku ya pili yake.
Kachiwa ikakaa ikaja ya Diamond.
Kama mwezi au miezi miwili.
Tayari watu wamepata gap hapo. Leo inatoka ngoma ya Killy, inakaa siku tatu Harmonize anachia ngoma yake. Umeona kama hii sofa ni EP ya Killy ameachia. Hivi ni EP kama sijakosea ni EP. Angalia promotion ilivyokuwa ni ndogo. Diamond anataka kuachia EP, lakini angalia anaweka watu intention, bwana kuna kitu ambacho kinakuja. Mpaka sasa hivi hatujui kirefu cha 4.
Four. Wengine wanakuambia sijui Father of Africa, sijui wengine wanakuambia sijui fotoa nini sijui.
Tunaona Sasa hiyo Father of Africa watu wanakisia na watu wengi wamekuwa bwana ili ni EP ni Father of Africa. Kila mtu anazungumza hivyo. Lakini hakuna mtu ambaye anajua ukweli wote kuhusiana na ile 4. Kirefu chake ni nini? Watu wanaona picha zinapostiwa, t-shirt watu wamevaa 4. Hiyo ni kwa watu intention bwana. Kaeni tayari kupokea kitu. Hichi kitu kitakuwa kitu cha aina gani? Mbona watu wameweka tu kama kiulizo? Sasa ndio hivyo.
Da.
Yani kiukweli industry yetu ya muziki inakuwa, lakini bado kuna vitu ambavyo tunaviona vinatakiwa vifanyike marekebisho ili kuweza kufikia level yetu ile ya wenzetu kina Nigeria.
Kina Nigeria. Bwana, story kubwa ndo hizo ambazo tumezungumza. Kitu kikubwa ni kwamba Mwijaku kutokusupport kitu chochote ambacho kinahusu show ya Harmonize Afro East Carnival ambayo inaanza leo tarehe 4 mpaka tarehe 5 siku ya kesho ambayo itakuwa ndiyo hitimisho. Kitu kikubwa ni kwamba Harmonize anakimbiwa. Tumeona mtu kama Mwijaku hayuko pamoja naye, hatoi support yoyote. Mtu kama Ichibaba hayuko pamoja naye na hatoi support yoyote kwa upande wake. Mtu kama Dr. Kumbuka alikuwa ni wa kwanza kabisa kukimbia katika timu ya kumsupport Harmonize. Mtu kama Diva the Boss alikuwa ni mtu wa mwanzoni kabisa kusepa, lakini nimzungumzie mtu kama Country Boy alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kutoka Konde Gang, lakini wapo wengi ambao wameondoka ambao wengine nadhani hata hawafahamu. Wapo watu ambao wanafanya kazi pale chini chini, wapo hadi watu ambao wako chini kwa chini pale. Mtu alikuwa anaitwa kama producer Bonga alikuwa ni mtu ambaye pia naye alichomoka mapema sana.
Bonga baada ya kupiga hit song ya Uno akaona hii ngoma imepokelewa vizuri sana. Bwana, kufikia hapo sisi hatuna la ziada, tunahitimisha mpenyezo ambayo tulikupenyezea update kuhusiana na Mwijaku kujiondoa kunako Konde Gang. Ni taarifa ambayo tumeipata muda huu. Mimi nakwenda kama wakili wa burudani ama niite The African Voice. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Ngovi TZ.
On my Instagram ni cheki kama The African Voice underscore Tz.
E bwana, nipo na CEO wa Dadahood.
Yes.
Tunajua kabisa tarehe ngapi?
8.
Tarehe 8 Orange Concert itafanyika pale JNICC.
NICC.
Na amekuja studio amenikuta nipo naingiza ngoma. Niwakumbushe tu tarehe 8 concert itakuwa na madhumuni. Ina nia kubwa mbili.
Yes.
Kwanza kuonyesha uwezo wa Dadahood wa kina mama ambao wanatoa albamu yao, lakini lingine ni kuwasaidia Twiga Stars.
Stars.
Kile kipato tunachokipata pale tunakipeleka kwao, wafike sehemu fulani.
Pale. Ndio.
Na leo amenikuta studio akisikiliza nyimbo yangu. Kwanza nikukaribishe. Na hii ni kuahidi.
Mwijaku, ni kuweka kwenye album au ni nini?
No, no, no.
Featuring.
Kwa sababu leo wewe niko ni featuring na mzigo uliosikia hapa nafikiri nastahiki kuingia. Bwana, mimi tarehe 8 usiku nitakuwepo, na hii inaonyesha ishara kwa tuna support serikali ya awamu ya 6.
Sawa. Ah, kabisa.
Tunakwenda kuonyesha jinsi gani vijana wakiamua wanawezekana. Na tukumbuke tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani.
Duniani, yes.
Kwa hiyo wanawake kupitia Dadahood na CEO, mtoto mrembo, mtoto mkali, Mami Baby,
Tuko na Baraza la Michezo Tanzania BMT.
tutakuwa na BMT pale. Serikali manake tuko nayo, imetubariki.
Serikali iko pale. Wizara iko pale ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Bwana, hili jambo sio la kukosa. Mwambie mwenzio amwambie mwenzie, naye rafiki amwambie rafikie kuwa kumewaka tarehe 8, watu wote JNICC. Kwa sababu tunachofanya ni kwa sababu ya kujenga kwenye taifa hili.
Yes. Saa 1 jioni Mwijaku, kuanzia saa 12 jioni.
Mimi nikupe hongera. Nikupe hongera sana mama.
Thank you.
Nikupe hongera, nikupe hongera.
Thank you so much.
Na niwaambie tu moto unaowashwa na mami haujawahi kuzimwa kirahisi.